Wa 9 anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Sasa angalia mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha nchi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu. Nazungumzia habari za nguvu ya neno. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Kwa hiyo ukitaka kukutana na Mungu usijiwekee mipaka kwamba ni kwenye kona fulani. Unaweza ukapigwa chenga. Panua wigo. Sasa hapa nazungumza habari za neno kwamba halitarudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyotuma. Kuna mtu ambaye toka ameanza kipindi amekuwa na utulivu akifuatilia kipindi tokea mwanzo. Tayari ndani yake kuna kitu kimefanyika, iwe ni kupitia nyimbo. Kuna mmoja aliwahi kuzungumza hapa kipindi fulani tulikuwa na dada Poti na akasema hata mnapozungumza na kucheka mkafurahi mnanitia moyo. Yaani nikisikia watu mnacheka hata kama nilikuwa na huzuni, ninajikuta niko peke yangu lakini ninacheka. Kwa kila mtu ana kona ya kwake ambayo Mungu anafanya kitu ndani yake. Kwa tega sikio lako kwa namna ambayo ruhusu Mungu afanye chochote alichokikusudia kwa namna yoyote. Basi kabla tujaendelea, wacha tumshukuru Mungu. Baba yetu, tunashuka tena chini ya nyua zako. Ni wakati na majira mengine ambayo umetupa kibali cha kuikaribia madhabahu yako. Sema nasi, tuko tayari. Ni wewe uliye Mungu, ni wewe uliye Baba, ni wewe uliye yote katika yote. Unaijua mioyo yetu kuliko tunavyojijua wenyewe, na tumesoma hilo neno kwenye Isaya kwamba njia zako ziko juu sana kuliko njia zetu. Unatuwazia yaliyo mema makubwa zaidi ya yale ambayo sisi wenyewe tunawaza. Mungu, ninajua kiko kitu natamani kufanya kutuvusha kwenda hatua nyingine. Damu yako, neema yako itufunike, itutetee na kutupigania. Tunakaribia madhabahu yako inayojibu maswali yetu, inayoganga, inayoponya, inayofariji na kutukarabati. Tuko tayari kukusikiliza. Ni saa nyingine, litukuze jina lako, mtukuze mwanao. Tutumie kama vyombo vyako kupitia mawimbi haya kuachilia jambo litakalomvusha mtu mahali fulani. Ya kwetu hayana nafasi ya kufanya kama ambavyo neno lako lilivyo, na kwa sababu umesema neno lako halitakurudia bure, achilia kitu kwenye moyo wa mtu mmoja, ili kwa neno lako akaponywe, akainuliwe, akatendewe. Mwisho wa kipindi tukasikia ushuhuda wa mtu mmoja aliyetendewa kupitia neno lako na kuvushwa kwenda hatua nyingine. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Sasa tunaendelea na somo letu lile lenye kichwa kinachosema usiwanyoshee kidole masihi wa Bwana. Tuko karibia na mwishoni, na ndani yangu ninasikia kwamba kuna kuhitimika kwa hili somo, na wakati huo manake anza kujiandaa kuomba kwa ajili ya kipande kingine ambacho Mungu atatujalia neema. Kwa nini Mungu alitupa hiki kipande? Inawezekana kuna mahali ameona hatujafanya sawa, alilenga kuturekebisha, kutuweka sawa. Na nina uhakika kabisa kwamba kuna mahali umevuka. Ukiona kuna mahali umebanwa kwenye kona kwa sababu ya kile ulichofundishwa, fanya matengenezo. Siku ya Ijumaa tulianza kuangalia mambo ambayo tunayakosea juu ya watumishi wa Mungu hawa. Kumbuka tunazungumza habari za wapakwa mafuta, makuhani, watumishi wa Mungu ambao wanashughulika na maisha yetu kiroho mahala ambapo tunaabudu au mahala ambapo tunafuatilia neno la Bwana. Sasa tulianza kuangalia kwamba kuna jicho la kuwatazama kwa kawaida. Tulisoma Mathayo 13:55 mstari mpaka 57. Sababu kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana hapo, sitamani niseme hiki kwa kichwa, natamani nisome hiyo mistari tena kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, lakini wale ambao walikuwepo wajue tulikuwa tumefikia wapi ili tupate mwendelezo mzuri. 13:55 mpaka 57. Kuna kitu ambacho tulianza nacho siku hiyo ya Ijumaa. Angalia, nadhani nilianzia kidogo. Na alipofika 54, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, manake kule alikozaliwa. Hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii Na miujiza hii. Kwa hiyo kuna namna ambavyo waligundua kuna hekima isiyokuwa ya kawaida kutoka kwake, lakini pia kuna miujiza aliyoifanya, lakini wao walimwona ni mtu wa kawaida, ni mtu wa mtaani kwao. Mstari wa 55 wanasema huyu si mwana wa seremala. Wanajaribu kutaka kuipunguza thamani na hadhi aliyonayo, kwamba huyu ni mwana wa seremala kabisa. Tulitegemea sisi ashike landa, ashike msumeno, afanye vitu vya kutengeneza furniture. Sema huyu si mwana wa seremala, mamake si yule aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda, na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Kuna vitu kadhaa huku ndani. Na ndio maana nilikwambia usicheze na watumishi wa Mungu, hujui walikutana wapi na huyo Mungu wao. Simama kwenye nafasi ya kuwaheshimu kwenye nafasi walionayo. Hawa wanamuona ni mtoto wa kawaida waliyemzoea, mama yao wanamjua, kazi aliyokuwa anaifanya. Mtu mmoja alienda mbali zaidi akasema inawezekana kuna mtu alimpelekea amtengenezee stuli hakumaliza, anasema tena namdai. Kwa anamuona wa kawaida kabisa. Kwa hiyo Kiswahili kingine hatarajii jambo jipya. Huko ni kujifungia milango. Anasema wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe, wala hakufanya miujiza mingi huko. Kwa nini? Sio kwa sababu hakutaka kufanya miujiza, anasema kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa ile namna ya kumzoea, kumwona ni wa kawaida, kumtazama kwa jicho la kawaida, kumwona ni mtu waliyemfahamu wa mtaani kwao, mtu ambaye inawezekana wengine walikuwa naye, tungezungumza sasa hivi wamesoma naye. Anasema haiwezekani huyu mtu akawa ni mtumishi wa Mungu. Na saa zingine inawezekana unafahamu na historia zake za kule nyuma kabla hajakutana na huyo Mungu, katika namna ya kumweka kwenye huu mstari akatumika. Kwa unaweza ukamdharau kwa kiwango chochote kile. Nataka nikwambie kitu. Hakuna kitu kibaya na hatari kama hicho. Hata kama ni mtoto wako wa kumzaa, akishakaa kwenye nafasi hii, ujue tayari ni mtu wa tofauti kabisa kwenye maisha yako. Kwa nilikwambia hawa ni watu wanaona hawa watumishi wa Mungu ni watu wa kawaida. Hawawatunzi binafsi kwa kusema wanalipwa mishahara na kudhani unaweza kutamka neno lolote mbele yao kwa misingi ya watanifanya nini, na kwa sababu kuna uhiari zaidi kuliko matumizi ya nguvu na dola. Anasema hawa ni watu tuliozoeana nao. Wengine anasema tumetoka mkoa mmoja, na ndio maana ule mstari wa 55 anasema huyu si mwana wa seremala. Kwa maana nyingine namfahamu sana, ninamjua kuliko maelezo. Wanasema na mama yake pia ninamjua, na ndugu zake tuko nao hapa. Anawezaje kusema hivi? Na saa zingine wale ndugu zake Yesu walikuwa wanaona kule mtaani wanaishi maisha ya kawaida. Ambia saa zingine unaweza ukatamkiwa maneno magumu sana kwenye hiyo kona. Anasema akishakaa mtumishi wa Bwana kwenye nafasi yake, ogopa sana hicho kitu. Ni cheo, ni nafasi, ni hadhi nyingine kabisa. Geuza mtazamo wako juu yake, usije ukakosea ukapishana na gari yako ya mshahara, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu anaweza akamtumia kutoka kwenye nafasi ya kwake akafanya vitu. Na tumeona pale juu kwamba alikuwa na hekima ambayo ilikuwa ni tofauti na ile walioizoea, lakini pia alifanya miujiza mingi mpaka wanajiuliza amepata wapi haya mambo. Kwa hiyo nilitamani kurudia tena kwamba ishi nao kwa hekima sana watumishi wa Mungu, bila kujali amesoma hajasoma, ana uwezo wa kiuchumi kama wewe, ama ni mtu uliyezoeana naye, mnatoka naye mkoa mmoja, anatokea kwenye mtaa wa kwako. Akishakaa kwenye nafasi ya utumishi ni ngazi nyingine. Usidharau, usimtazame kwa jicho la kawaida. Lakini bi yake ambayo hatukuizungumzia sasa siku ya Ijumaa, ndio nataka nianze nayo. Kumbuka Biblia inawasema kwamba hawa ni mboni ya jicho la Bwana. Hao hao unaowadharau, hao hao unaowachafua, hao hao unaowazushia maneno, hao hao mnaokaa nao mtaa mmoja, Mungu anawatazama ama anawatemu kwamba wao ni mboni ya jicho la Mungu. Nisome hii mistari itakusaidia kutengeneza kitu cha ziada kwako. Zaburi 17 mstari wa 8.
Zaburi 17 mstari wa 8. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione kwenye hiyo kona. 17 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Sasa ukienda kwenye Zakaria ameifafanua vizuri zaidi. Hebu tuende kwenye Zakaria. Nataka tuende Zakaria, lakini tuangalie pale Zakaria 2 mstari wa 8. Zakaria 2:8. 2:8 Zakaria anasema hivi: kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale aliowateka ninyi. Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Umeona hiyo sentence? Awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya watumishi wa Mungu kwamba ni mboni ya jicho la Mungu, maana yake hawa kimbingu wana nafasi ya kwao. Hawa kimbingu ukiwagusa unagusa mboni ya jicho la Bwana. Unakuwa umeingia kwenye vita na Mungu mwenyewe. Na ukishaingia kwenye vita ya kupambana na Mungu mwenyewe, hakuna kiumbe kinachoitwa mwanadamu kilichowahi kushindana na Mungu kikapona. Nilikuwa nafuatilia ujumbe wa mtu mmoja, sijajua aliufanyia utafiti kiasi gani, lakini alizungumza vitu ambavyo vilinitafakarisha sana sana. Alikuwa anazungumza na mtaalamu mmoja aliyetengeneza meli, sitaki kuitaja meli gani, lakini anasema alitengeneza meli ambayo ilikuwa ni ya kisasa, iliyotengenezwa kwa namna ya usalama kupita maelezo. Alafu wakati waandishi wanamhoji juu ya uimara wa ile meli yake, akasema hata Mungu angetaka kuivunja singeweza. Anasema ilizama vibaya sana. Mtu mwingine anasema alikuwa anavuta sigara, akapuliza moshi mbinguni, akasema Mungu, nimekupulizia huo moshi ili na wewe uvute. Alikufa kwa kansa. Alikuwa anajaribu kuainisha mambo kadhaa yule mtu mpaka nikaanza kushangaa. Unaweza ukaviona vitu vingine kwa jicho dogo, lakini vinabeba maana kubwa sana kiroho. Kwa hiyo usifanye mzaha na watumishi wa Mungu. Usije ukaingia na vita na huyo aliyewaita, aliyewapaka mafuta. Niliwahi kukueleza kule mwanzoni nikasema hujui hao watu walikutana wapi na Mungu. Achilia mbali, inawezekana kuna madhaifu, kuna mapungufu nayo yaona. Akishakaa kwenye hiyo nafasi ya kwake, mheshimu. Acha kuingilia ugomvi ambao inawezekana ukawa sio sehemu ya kwako. Kuanza kutafuta namna ya kuchafua, kusambaza maneno ya uongo na kufanya vitu vingine visivyokuwa na heshima. Wape heshima yao. Huo ugomvi wa nini wanachokifanya, wanakosea wapi, ni wao na Mungu wao. Kwa huwezi ukaingilia hiyo vita ukashinda, na huwezi ukawa salama kabisa, sio wewe tu, na kizazi chako pia. Lakini jambo la pili anasema hawa si tu watu wa kawaida, bali ni watenda kazi pamoja na Mungu. Natamani uidake hiyo sentence. Ni watenda kazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwao wavifanye kwa niaba ya Mungu. Angalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 6 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili 6 mstari wa kwanza. Anazungumza vitu vigumu kidogo pale. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Nilichotaka ukione kile cha kwanza, nasi tukitenda kazi pamoja naye. Kwa hiyo mtu akishakuwa mtumishi wa Mungu, kuhani mpakwa mafuta kwenye nafasi na ngazi ya kwake, Biblia inamtambua na mbingu inamtambua kwamba ni mtenda kazi pamoja na Bwana. Kwa nini? Kile anachokifanya ni cha Mungu. Kwa hiyo hafanyi cha kwake, anafanya kile ambacho ameagizwa, ameamuliwa na Mungu kukifanya. Kwa hiyo anafanya kwa niaba ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine tungeweza kusema watumishi wa Mungu ni vyombo vya kazi ya Mungu, ni wafanyakazi kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo wanafanya ile kazi ambayo sio ya kwao, na ndio maana kila wanachokifanya, nenda hata wanapofundisha, wanapohubiri, wanapofanya chochote kinachohusiana na utumishi wa kwao, hawafanyi vya familia ya kwao, wanafanya za Mungu.
Wanahubiri habari za Kristo, za ufalme wa Mungu. Manake hawafanyi vya familia ya kwao, wanafanya vya Mungu. Kwa hiyo hawa sio watu wa kuwatazama kwa jicho la kawaida, sio watu wa kuishi nao kimazoea, sio watu wa kuwatazama ama wa kufanya mambo ya kimzaha juu yao. Tunapaswa kuwa makini kuliko maelezo. Tunapaswa kuwa waangalifu mno. Tunapaswa kuingia na kutoka mbele zao kwa nidhamu. Jina la Bwana libarikiwe. Usifanye kwa fujo, usifanye kwa namna ambavyo unaweza ukavuruga vuruga tu ukasema hawa ni watumishi, ama huyu ni mtu ambaye hajasoma, huyu ni mtu ambaye uchumi wake hauko vizuri, huyu kwanza nimemzidi, cheo changu ni kikubwa kuliko cha kwake, mimi nina heshima kuliko yeye. Mbingu inamtambua. Inawezekana nchi, inawezekana kampuni, taasisi na vitu vingine visifahamu kila alichobeba, lakini mbingu ikimtambua, hiyo ni kona nyingine rafiki yangu. Na ndio maana unapaswa kuwa makini kuliko maelezo. Na watu wengine saa zingine hata kwenye familia zao wanawadharau, wanaona ni watu wa kawaida. Kule mtaani wanamdharau kwamba ni mtu wa kawaida, lakini madamu mbingu inamtambua, beba heshima juu ya hiyo dhamana. Kwa sababu mbingu ikishamtambua, manake ukifanya chochote kibaya hufanyi kwake, unafanya kwake aliyemuita na kwake anayemtumikia. Hebu nikuonyeshe huu mfano wa mtu mmoja ambaye watu wengi walifanya mzaha. Tutaizungumzia baadaye madhara ya kuwanyoshea kidole ambalo kitakuwa ni kipande chetu cha mwisho. Lakini nikupe huu mfano wa mtu mmoja ambaye alinyoshewa kidole na watu. Japokuwa nitairudia hii habari nitakapokuja kwenye madhara. Mtu mmoja anaitwa Musa aliyenyoshewa kidole na Miriam na Haruni na matokeo walioyaona. Angalia kitabu cha Hesabu 12. Usikadhani haya mambo tunayazungumza tu hewani, tunayazungumzia kwa uhalisia. Sasa hapa nataka nisome kwa utaratibu. Kama una Biblia kwako, fungua Biblia kwako. Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Angalia neno la Mungu linavyosema. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Kwa hiyo Musa ameoa Mkushi. Miriam na Haruni wakaamua kuingilia kati. Kwa nini amefanya hivyo? Amekosea. Hajafanya sawa. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana amesikia maneno yao. Anasema Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwepo juu ya uso wa nchi. Mara nyingi unaweza ukawachokonoa watumishi hawa mpaka kwenye macho ya kwao, alafu kwa namna ambavyo Mungu amewatengeneza anaweza sikujibu kitu, akanyamaza kimya, lakini sio mwisho wa vita. Kwa hiyo Biblia inasema Miriam na Haruni wakamsema Musa vibaya, lakini kwa sababu Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote, angalia, Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto, sivyo kwa mtumishi wangu. Nitaka uone huo mstari. Sivyo kwa mtumishi wangu. Anasema kwa hao wengine nitajifunua, lakini kwa huyu mtumishi wangu, mpakwa mafuta wangu, kuhani wangu, masihi wangu huyu, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Nataka uone namna ambavyo Mungu alikuwa na mtazamo. Kule juu nimekuambia hawa ni mboni ya jicho la Bwana, ni watendakazi pamoja na Mungu. Sasa angalia Mungu anavyojisifia Musa. Anasema kwa wengine nitajifunua, lakini kwa ajenda ya Musa sivyo. Anasema yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na kwa umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa? Mbona ninyi hamkuwa na hofu kunyosha kidole kwa wapakwa mafuta, kwa makuhani, kwa watendakazi pamoja na mimi? Mbona hamkuogopa? Kama mimi nimempa heshima hii, mimi Mungu, Sembuse nyie binadamu, sembuse nyie watu. Angekuwa anazungumza kwa habari ya Watanzania, sembuse nyie Wanyakyusa, Wakurya, Wachaga, taja na kabila la kwako. Mimi Mungu nimekuwa nimempa hadhi na heshima kubwa huyu Musa. Nafasi ya kwake kwangu ni kubwa kuliko mnavyodhania. Kwa wengine nitajifunua, lakini kwake nitasema naye uso kwa uso na umbo langu ataliona. Anasema hasira ya Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Nataka tuishie mstari wa ngapi? Nitaka mstari wa 11. Angalia mstari wa 10. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, e Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Umeona hiyo sentence? Haruni alishtuka. Anamwangalia Miriam ambaye walikuwa wanamchafua mtumishi wa Mungu Musa, wanamsema na kumzushia maneno mabaya, wanamsimanga kwa namna nyingine, wanamsema vibaya. Mungu akasikia hicho kitu, akashuka mwenyewe. Kwa ndio maana nimekuambia ukiingia kwenye vita ya kupambana na watumishi wa Mungu, hupambani nao wenyewe, unapambana na aliyewaita. Miriam na Musa wamekaa hapo, wamezungumza juu ya Musa. Mungu akasikia, akashuka mwenyewe. Akaambia, mnamwonea huyu Musa kwa sababu ni mpole, wacha mimi mwenyewe nishuke. Akapiga na ukoma mweupe. Inawezekana ukawa umepigwa na ukoma mweupe hujui. Vitu haviendi hujui. Kuna mahali uchumi wako umevurugika hujui, lakini umewagusa, umewachokonoa mioyo watumishi wa Mungu, umewanyoshea vidole, umekuwa ni chanzo cha maumivu kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanafanya kazi katika mazingira magumu kwa sababu ya kwako, sio kwa sababu ya ugumu wa huduma na utumishi, ila wewe umeamua kusimama kwenye mlango. Kila kinachotegemea kufanyika hutaki kifanyike. Umekuwa mpinzani, umekuwa ni msemaji wa maneno magumu, umekuwa na dharau na kebei, na saa zingine unatumia cheo chako na uwezo wako wa kiuchumi vibaya. Watumishi wamekuwa wakilia machozi kwa ajili yako. Usije ukadhani uko salama. Usije ukadhani utapona. Miriam na Haruni walidhani wako salama. Wingu likashuka, ukoma ukawatandika. Hakuna kitu kibaya kama Mungu mwenyewe akashuka tena kumtetea mtumishi na mpakwa mafuta masihi wake. Wakati unafika mahali unachafua utumishi, unafanya huduma iwe ngumu, umekuwa chanzo cha maumivu ya moyo wake, umejeruhi, umechana chana moyo wake, unavuja damu. Ni kweli inawezekana una nafasi nzuri, una cheo kikubwa. Ni kweli inawezekana uchumi wako ni mkubwa. Ni kweli inawezekana una influence, ukisema pale kanisani wanakusikia na una kundi kubwa la watu wanaokusapoti nyuma yako, lakini wakati wa kutandikwa ni la kwako peke yako. Na ndio maana natamani washirikishe, nisisitize hili hata kwa Wakristo wengine. Usiingilie ugomvi wa mtu aliye na ugomvi na mtumishi. Usije ukaamua kuambukizwa dhambi usiyoijua. Kaa mbali na hiyo vita. Nikawa ninaogopa kwa habari ya Miriam, amepigwa na ukoma mweupe. Musa amenyamaza kimya, anaangalia tu. Hao watumishi unaweza ukawasema, ukawafanyia kila hiana na kila ubaya na kila hila, wakanyamaza kimya. Lakini Mungu anayeona kwenye mioyo yao akishuka uponi. Angalia, tatizo lilikuwa Musa kuwa Mkushi. Miriam na Haruni wakaanzisha manunguniko. Anasema haiwezekani. Hivi ni kweli huyu ni Mungu? Hivi kweli huyu ni Mungu? Ni kweli huyu ni Mungu halali amesema naye peke yake tu kwa habari ya kumwoa Mkushi? Mbona sisi hajasema na sisi? So, unajua kuna wakati unaweza kuhubiri mahubiri au mafundisho magumu na mazito yakagusa mioyo ya watu yakagusa na vigogo wakaamua kusema natutukana. Sio kuwatukana, kuna vitu ambapo unapaswa kutengeneza. Usitake kupanchi ukweli ambao umekuja kwenye moyo wa kwako na kutaka kumnyanyasa na kumfanya huyu mtu atumike kwa uoga tu kwa sababu ya nafasi na kile ulicho nacho. Sio sawa. Hivi ni kweli huyu Mungu amesema naye peke yake? Jambo hili likamkasirisha Mungu kuliko maelezo, akawapiga kwa ukoma mweupe. Sasa nilikutahadharisha tokea mwanzo, nikakwambia simaanishi kwamba hawa watumishi hawawezi kukosea, ni binadamu, ni ndugu zetu. Na ndio maana hata pale tuliposoma kwa Yesu alipokuwa amerudi kule kijijini kwake, Wanasema ni tunafahamu na mama yake. Ni kweli tunaweza tukawa nafahamu na mama zao na ndugu zao na kila kitu na shule walizosoma. Mtu mwingine akaniongezea akaniambia, kwanza hata darasani alikuwa na feri sana huyu. Unaweza ukawa na hiyo historia yote juu ya mtumishi wa Mungu, lakini akishapakwa mafuta ni kitu kingine, ni hatua nyingine. Kwa simaanishi kwamba hawa watumishi hawakosei, wanakosea, ila unaingiaje na kutoka katikati yao? Unatumia lugha gani kuzungumza nao? Unashauri ama unakosoa? Unashauri ama unawapaka matope? Unashauri ama unawatukana na kuwasimanga? Nilikwambia chunga sana mambo haya. Kukosea asemacho, kukosoa asemacho kwa matakwa yako binafsi. Kuna watu mnataka kufanya utumishi wa hawa watumishi uwe mgumu tu kwa sababu ya interest za kwako. Kuna vitu vya kwako unavificha. Hiyo injili ya upande fulani isipite ili wewe ubaki kuwa na amani na usalama. No, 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 hatui salama kwa sababu tumefunika kila ambacho tunakifanya. Saa zingine hilo neno ndilo linalokutengenezea toba ndani ya moyo na kumrudia Mungu wako. Na saa zingine kusambaza maneno usiokuwa na uhakika nayo. Na wengine wametumia mitandao vibaya. Huku ndo kumekuwa na changamoto nyingi. Kumekuwa na mijadala mingi. Watu wanaweka na picha za watumishi, wanaandika na vitu ambavyo wameviona. Na sasa hivi kumekuwa na kila namna kwenye hiyo mitandao. Saa zingine hata picha zingine wanazifanyia editing, huyu ni mtumishi fulani na maneno aliyo. Usiingie kwenye hiyo vita. Huyo ni mboni ya jicho la Bwana, ni mtendakazi pamoja na Mungu. Kama umesikia, kama umeona ama kuna kitu hakijakaa sawa, nenda kamuone, zungumza naye. Mimi na uhakika kabisa mtazungumza, mtafikia mahali mwafaka, na inawezekana utaheshimika na utakuwa umemsaidia kuliko kumchafua, kumkosoa, kusambaza mambo yasiyokuwa kweli. Nataka nikwambie, unaweza ukafanikiwa ukapata na mafollowers wengi sana. Alafu hiyo mitandao wakakulipa na gharama nzuri kabisa, lakini gharama yake utailipa, na gharama yake si ndogo, bina gharama kubwa sana, tena si ndogo, si tu kwako na kwa vizazi wako. Kwa unaweza ukapigwa ukoma kama wa Miriam, ukabaki tu unashangaa. Oh, hizi dakika zilizobaki hizi, Mungu nisaidie. Ngoja nisome huu mstari alafu tutaanza nao siku ya Ijumaa ili kuendelea kutoka hapo. Hebu tuende kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza tunapoenda kuhitimisha sasa. Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Korinto wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Anasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Unapozungumza habari za mpakwa mafuta yoyote, kuhani yoyote, angalia Biblia inavyomtambua. Anasema sisi tu watumishi wa Kristo, mawakili wa siri za Mungu. Nataka mstari huo huo ni usome kwa Biblia ya Kiswahili cha kisasa, uone namna ambavyo ana kitu cha ziada alichokiandika hapo hapo Korinto wa kwanza. Nataka tusome hapo hapo Korinto wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Angalia anachokisema. Mtu atuone sisi kuwa ni watumishi wa Kristo tuliokabidhiwa siri za Mungu. Kwa hiyo ukimwona kuhani ujue umekutana na mtu aliyekabidhiwa siri za Mungu. Aliyekabidhiwa siri za Mungu. Hebu nikupeleke kwenye tafsiri ya neno, Biblia tafsiri ya neno. Yeye anazungumza nini pale? Hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza. Natafuta Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Yeye anasema hivi, basi watu watuhesabu sisi kuwa watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Si kama unaona hicho kilichoko huko ndani. Sasa tutakapokutana siku ya Ijumaa, nitatamani nikufafanulie habari za haya maneno yaliyoandikwa kwamba moja, watumishi wa Mungu; mbili, mawakili wa siri za Kristo. Nini kilichobebwa ndani yake?
Ili ujue kwamba ukichezea hiyo ni sawasawa na kwenda benki kuchezea sehemu ambako huwa wanatunza hela. Hautaachwa salama. Walinzi wa benki watakushambulia. Kwanza huwezi ukafika mbali. Kule ndiko kunakobebwa hazina ya benki. Huwezi ukaingia kirahisi. Kwa tunapowatazama hawa watu, pamoja na kwamba saa zingine tunaweza tukawagrade kwa vigezo vyetu, tukawatazama kwa macho yetu, lakini lazima tujue kwamba wao ni akina nani. Ukimjua kuhani mpakwa mafuta masihi wa Mungu ni nani, kuna namna ya nidhamu itakuingia ndani yako unapoingia, unapokutana nao, unapozungumza nao na vitu vingine, na hilo litakufanya uwe salama, kwa sababu ukifanya chochote juu yao hakibaki juu yao, kinaenda kwa aliyewaita ambaye hatanyamaza. Alishuka kwa Haruni na Miriam, walipata ukoma. Wacha tuombe. Baba, tunakubariki tena kwa uaminifu na wema wako. Umekuwa kwetu Mungu, umekuwa kwetu Baba. Wewe ni yote katika yote. Umeendelea kusema nasi kwa habari ya makuhani, masihi, wapakwa mafuta. Tusamehe kama kuna mahali tulikukosea. Tuoshe kwa damu yako, turehemu kabisa Bwana. Na inawezekana tumeshapata hata mashambulizi ambayo yanatokana ama adhabu inayotokana na kuwanyoshea kidole masihi wa Bwana. Uliye mwingi wa rehema, turehemu, tusafishe, tutakase. Na wengine inawezekana hata tunaposema sasa hivi wanapuuzia na kuendelea kuumiza watumishi wa Mungu. Tunasimama kama makuhani wa zamu, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao pia, ili warudi kwenye nafasi zao, wapone wao na familia zao, kwa sababu kuna madhara ambayo inawezekana wanayaona, lakini hawajui ya kwamba chanzo chake ni kwa sababu wamekukosea kwa kuonyoshea kidole wapakwa mafuta wako. Tunapoingia kwenye kipengele cha kupokea mahitaji, tujalie utulivu, usikivu, tupe watu sahihi ambao Bwana wanatamani kuvushwa mahali walipo, na sisi kama mawakili wako tujalie neema kufanya kwa uaminifu. Kwa damu yako na kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Ndani yako ukisikia kutuma sadaka, kumbuka namba yetu ni ile ile 0757 220 220, 0757 220 220.